Mheshimiwa mbunge hapo pembeni ya Mheshimiwa Masele, naomba utaje jina, nimesahau kidogo.
Hussein Nasoro Amari, mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Mheshimiwa, nampongeza naibu waziri wa TAMISEMI kwa majibu yake mazuri ya kwamba tumetengewa milioni 850 katika halmashauri ya jimbo, halmashauri ya Nyang'hwale. Nilikuwa ninamuomba Mheshimiwa Waziri, kuna pesa ambayo imetengwa milioni 80 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wenye eneo lile. Namuomba muagize mkurugenzi zoezi hilo la kuwalipa wananchi lifanyike haraka ili ujenzi huo uanze kujengwa mara moja. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Omar, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, anayezungumza hapa ni mbunge wa jimbo hilo. Manake yeye anayajua ya huko yalivyo. Na hizo pesa wameshatenga tayari. Na hizo pesa kama zipo sasa, nadhani tusifanye ajizi. Mimi namuomba mkurugenzi haraka sana, kama vigezo vyote vimetimiwa, hakuna sababu kuwacheleweshea ulipaji wa fidia. Tunachotaka ni kwamba fidia ilipo, ujenzi uendelee. Kwa hiyo moja kwa moja, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba tunamuelekeza mkurugenzi wa Nyang'hwale ahakikishe kwamba kama kuna fedha imetengwa na ipo, watu walipo fedha zao, ili mradi kazi isiendelee kuchelewa tena, kwa sababu ina maslahi mapana kwa wananchi wa Nyang'hwale.
Tunaendelea. Mheshimiwa Susan Peter Masele, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mwaka 2007 serikali ilipima viwanja vya Luchelele wilayani Nyamagana Mwanza, na mwaka 2012 ilifanya tathmini na uhakiki kwa ajili ya kulipa fidia, lakini hadi leo wananchi hao hawajalipwa fidia. Je, serikali inatoa kauli gani? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Chegeni, hatuna UKAWA. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Peter Masele, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Luchelele lilipimwa mwaka 2008 likiwa na ukubwa wa hekta 873.38 ambapo viwanja vilivyopimwa ni 3583. Katika zoezi hilo wapo wananchi waliokuwa ni wamiliki wa asili wa eneo hilo wapatao 683 ambao kwa makubaliano maalum yaliyofanyika tarehe 27 mwezi wa kwanza 2013 chini ya mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale nchi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana wamemilikishwa viwanja badala ya fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanaodai fidia katika eneo la Luchelele ni wale ambao walikutwa katika maeneo yao, lakini baada ya upimaji maeneo hayo ni kwa ajili ya taasisi au barabara na idadi yao ni 671. Wananchi hao wanadai fidia ya shilingi bilioni 6. Kauli ya serikali ni kwamba wananchi hao watalipwa fidia na tayari halmashauri imeomba mkopo kutoka benki ya CRDB ambapo wamekubali kutoa mkopo huo ili wananchi hao waweze kulipwa fidia.
Mheshimiwa Chegeni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, napenda ni shukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa muuliza swali ametoka bungeni humu na ameliacha swali hili, mimi naomba niulize kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwa kuwa wananchi wa Luchelele wamekuwa kwa muda mrefu sana wakiahidiwa kuhusu swala la fidia, na pale Luchelele kulikuwa na mpango mpaka kujenga kiwanja cha gofu ambacho mpaka leo hii imekuwa ni hadithi, na hii mara kwa mara kuambia kuna fidia lipo imechukua muda mrefu. Sasa serikali nimefikia wapi swala fidia ili kweli wananchi wa Luchelele walipe fidia yao na serikali endelee na mpango wake wa Luchelele kama ilivyopangilia? Swala la pili, kwa kuwa wilaya ya Nyamagana inapanuka kuelekea sehemu za Luchelele na kwa kuwa mipango mingi kule inafanyika, je, serikali kupitia wizara yako ina mkakati gani kuhakikisha kwamba ile Luchelele na St. Augustine yote inaendelezwa kwa mpango na masharti ya mpango mji wa jiji la Mwanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Chegeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika majibu yangu ya awali nilisema kwamba wananchi hao watalipwa fidia, na taarifa zilizopo ni kwamba kama nilivyosema ni kwamba kuna mkopo kutoka CRDB, na status ya mkopo huo ni nini, tumefikia wapi mpaka sasa? Ni kwamba walipoleta ile request CRDB walikuwa katika shilingi bilioni 6. CRDB walikuwa wana uwezo wa kulipa shilingi, wameweka ahadi yao nani commitment yao kuwakopesha shilingi 5.5 bilioni. Kwa hiyo ilivyokuja ile request TAMISEMI ikaonekana kwamba deni lililodaiwa ni tofauti na mkopo ataweza kupata. Kwa hiyo ikatakiwa clarification jinsi gani pesa nyingine itaweza kupatikana hapo. Wakaandikiwa tena barua watu wanamnyani mkurugenzi wa Nyamagana, ambao ni barua tarehe 5 mwezi wa kwanza, tarehe 5 mwezi Mei 2016 kumwambia kwamba alete mchanganuo huo sasa, ile tofauti ya shilingi 2.5 bilioni ambayo inatakiwa kutop up na ile ambayo inatoka CRDB italipwa vipi na utaratibu wako utakuwaje. Kwa hiyo hivi sasa tunasubiri, na wakaleta sasa hiyo nani hiyo feedback tena katika ofisi ya TAMISEMI, lakini hawakuambatanisha ule muktasari wa vikao vilivyokubaliana hilo. Kwa hiyo ofisi yetu imepeleka hiyo barua tena, lengo ni kwamba kuleta zile attachment za makubaliano ya kikao, ili mradi ofisi ya TAMISEMI iendelee na process ya kuhakikisha jambo hili linakamilika. Lakini swala la pili, swala la kuendeleza mikakati ya kuendeleza, kama nilivyosema, nadhani watu wa Nyamagana mpango mkubwa wao kwamba kuhakikisha maeneo hayo yanapimwa, na tukijua wazi kama jiji la Mwanza ni jiji kubwa sana katika suala zima la uendelezaji wake, ndio maana kwamba tunaelekeza sasa hizi halmashauri na manispaa zetu ziweze kuweka utaratibu mzuri wa mipango miji. Lakini washukuru sana watu wa jiji la Mwanza kwa sababu kwa utashi wao mzuri na mawasiliano vizuri wamesababisha jiji la Mwanza libadilike sasa. Kwa kushirikiana na LAPF wametengeneza senta nzuri sana ya kibiashara. Imani yangu kubwa sana ikoje ni kwamba mpango ule waliofanya na LAPF na mikakati yao ya upimaji katika jiji la Nyamagana kuelekea maeneo haya ya Luchelele itaendelea. Lengo kubwa ni kwamba kulibadilisha jiji la Mwanza liendelee kuwa bora katika swala zima la kanda ya ziwa yetu ya nchi yetu.
Mheshimiwa Stanislaus, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nitaka kuongezea tu katika yale majibu yake katika lile swala zima la uendelezaji wa mji wa Mwanza kama ambavyo ameuliza. Jiji la Mwanza pamoja na majiji mengine kama 14 wako kwenye utaratibu wa kupanga miji yao kwa maana ya kuwa na master plan, na jiji la Mwanza ni mojawapo na master plan yake inaandaliwa na wameshirikishwa vizuri. Kwa hiyo hata hawa ambao wako Luchelele wamekuwa considered katika ile master plan ambayo iko katika process ambayo inaandaliwa. Baada ya muda mfupi, nadhani kwenye Juni hii itakuwa imekamilika na watakuwa katika utaratibu mzuri. Lakini pia katika swala la fidia, si Luchelele peke yake, ni maeneo mengi. Labda kwa kutumia fursa hii pia niseme wizara imejipanga katika kuhakikisha tunawakumbusha wale wote ambao mashirika na taasisi mbalimbali ambazo zinadaiwa, wakiwemo wenzetu wa airport Dar es Salaam na maeneo mengine na hata yale yaliyochukuliwa na jeshi, tunaandikia ili kuwakumbusha zile fidia waweze kuzilipa kwa sababu zimekuwa za muda mrefu, na kadi zinavyokaa ndivyo jinsi gharama ya serikali inavyokuwa kubwa, hasa katika kupitia katika mashirika yenyewe. Kwa hiyo tutalizingatia na tutaendelea kulifuatilia, na watu wa Mwanza, Luchelele na maeneo mengine watafidiwa.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, nilikuwa nimekutaja lakini naona naibu waziri ameongelea sana Mwanza. Bado swali lako lipo?
Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu bado iko pale pale kwamba pamoja na majibu mazuri ya serikali na utaratibu mzima ambao jiji la Mwanza unao sasa wa master plan ya miaka 20 ijayo, lakini kama tunavyofahamu pamoja na master plan bado kuna swala la fidia. Luchelele sasa ni takriban miaka 10 tangu wamethaminishwa na fidia, wanaambiwa kila leo. Imefika hatua sehemu wananchi wanachoka. Sasa na ukopaji wa fedha hizi umeanza muda mrefu, ulianzia TIB ukashindikana, umehamia CRDB. Lakini ili fedha ziweze kupatikana CRDB ni lazima kibali cha serikali kutoka TAMISEMI kipatikane. Sasa lazima tuliweke vizuri, ni lini serikali itakuwa tayari kutoa kibali cha fedha ili halmashauri ipate fedha iende kulipa fidia na mipango inayotarajiwa hata ya master plan ifikie kwenye wakati wake na ikubalike vizuri na wananchi. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mabula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninaye barua ya tarehe 5 mwezi wa 5 2016. Barua hii inataka ufafanuzi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Nyamagana. Lengo kubwa ni nini? Kwamba akisha miti haya maelezo ambayo yameandikwa humu, tofauti yake ni nini? CRDB kama nilivyosema awali walikuwa na uwezo wa kutoa mkopo wa shilingi bilioni 5.5. Kulikuwa na tofauti pale kidogo ambayo inatakiwa ndani. Sasa kulikuwa na maelezo ya kutaka ufafanuzi zaidi. Ofisi ya Serikali tarehe 5 mwezi wa 5 ikaandika barua kwa ajili haya maelezo ambayo kwa mujibu wa barua hii yenye kumbukumbu namba CE nukta 214 stroke 237 stroke 01 stroke 31. Imani yangu kwamba mkurugenzi wa jiji la Mwanza ataweza kumiti hivi vigezo vya barua hivi. Alafu mwisho wa siku ni kwamba waziri mwenye dhamana ataipitia dokumenti. Lengo ni kwamba wananchi wa eneo hili ambao wanadai fidia iweze kufidia. Mimi najua ni kweli jambo hili la muda mrefu, lakini naamini kwamba vigezo hivi vikipita na vikifika kwa waziri mwenye dhamana atapoliangalia basi atatolea maamuzi sahihi.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la Mwanza linafanana na tatizo la Tabora Manispaa, kata ya Malolo, na mpaka sasa hawajalipwa fidia aina yoyote. Na wakati huo huo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi aliwahi kufika na kutoa agizo. Je, serikali inasemaje kuhusu kulipa fidia ya hawa wakazi wa kata ya Malolo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kama nilivyosema katika majibu ya awali ambapo nilikuwa naongezea kwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, nimesema wizara imejipanga katika kupitia, kwa sababu au migogoro na fidia anazozisema mengi yako katika ile orodha tuliyoichukua. Kwa hiyo tutakachofanya taasisi zinazohusika na fidia hiyo ili waweze kulipa, kwa sababu ni nyingi kweli zimekaa muda mrefu, lakini hakuna namna nyingine ya kufanya, kwa sababu serikali haiwezi kulipa fidia ambayo inadaiwa taasisi au maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo tutakachofanya sisi ni kupeleka kumbukumbu za kuwakumbusha wahusika, na pale ambapo serikali inahusika yenyewe basi tutajipanga namna ya kuweza kuilipa.